Rais William Ruto amekamilisha ziara yake kaunti ya Kwale kwa kupigia debe chama cha UDA na kuhimiza umoja wa kitaifa katika msimu wa siasa za uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Naam, kwenye ziara yake katika kaunti ya Kwale, gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya alitangaza kuunga mkono azma ya naibu rais.
Ruto akiandamana na viongozi wanaomuunga mkono alihudhuria hafla ya uzinduzi wa Biblia ya Kiduruma huko Kinango, kaunti ya Kwale.
Sisi ni watu wa msimamo, na ukiona hapa vile mambo yalivyo, tunajua umetusaidia.
Tukaona suluhisho ya mashida zetu na sisi kukua pamoja na Wakenya wengine iko kwa ndugu yetu William Samoei Arap Ruto.
Hivyo naibu wa rais, wewe zunguka, sisi wanajeshi wako hapa tumeamua tukasema ya kwamba tutasimama na wewe. Na nyinyi wananchi wa Kinango mnasemaje? Tuko pamoja naibu wa rais ama tuko na rais?
2022 panapo uwezo yake Mwenyezi Mungu, watoto wa hasla watakaa meza moja na watoto wa matajiri.
Wewe unatafuta na Mungu ashasema tafuta utafanya nini? Utapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, unatafuta na kwa mapenzi ya Mungu utapata.
Nikuombee kwamba Mungu akubariki, Mungu akupatie matamanio ya moyo wako, kwamba wewe Mungu akuinue uwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ama tunasemaje hapa Duruma?
The politics of ethnicity benefits only a few leaders with positions and privilege. But the politics of unity of the nation benefits every Kenyan, and that is the direction we must all go.